Kwa nini mashekhe wanapowaita watu kwenye madaris kama haya ya fiqhi wakajifunze kuswali, wakajifunze tahara yao, wakajifunze mambo ya fiqhi ambayo ni mambo yanayowazunguka kila siku, wanakuwa wavivu? Mtu anaona yani mimi tena nikakae pale, si nitaonekana sijui. Shekhe, kuonekana hujui hapa duniani ni bora kuliko kwenda kuambiwa mbele ya Allah ulikuwa unafanya mambo wewe hujui unafanya kwa nini. Mashekhe wanajitolea bure, tena mnaitwa kwa kubembelezwa, bado still watu hawataki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda mambo yake yanayofanywa kwa umakini na ujuzi wa hali ya juu. Au kwa lugha ya kileo uambie hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda quality, hapendi quantity. Mwenyezi Mungu anaangalia quality ya kitu unachokifanya, sio quantity. Anaweza mtu akaja hapa akaswali rakaa mbili, yule ambaye anajua kwa nini anasali na anaijua swala vizuri sana na akaiswali kwa khushui, rakaa zake mbili zikawa bora kuliko 10 utakazoswali wewe. Mwenyezi Mungu anapenda quality, sio mradi tu unasikiliza. Mambo ambayo tunayakosea ni mengi. Kwa mfano, mtu amedumu na maasi, kafanya maasi, sasa amefikia mahala hali anaona hapana, sasa nirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kweli anarudi, anaanza kuswali, lakini ile connection baina yake na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulifanya maasi, ulimkosea Mwenyezi Mungu, umerudi kwake, lakini huombi maghfira, kwamba sasa umekaa unajutia ulioyafanya na unaahidi kutokuyarudia na unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na unarudi katika njia ya sawasawa, unarudi ukiwa msafi. Mambo mengi tunayafanya kwa mazoea. Unaona ukisali sala tano basi ndio umeshatubu. Vizuri. Mwanadamu hasa Muislamu muumini anazungukwa na masuala ya dini mchana kutwa, usiku kucha, hajaachwa hivi hivi. Ameelekezwa namna ya kuingia chooni, ameelekezwa namna ya kutoka, ameelekezwa namna gani aishi na watu, ameelekezwa namna gani atoke nyumbani kwake na namna gani arudi nyumbani kwake, anapokuwa barabarani atembee namna gani, anapoenda msikitini awe vipi, na anaposwali awe vipi. Yote haya mtu ameelekezwa, yote anayoyafanya kuanzia anapotoka nyumbani asubuhi mpaka anaporudi jioni, yapo kwenye maelekezo ya Mtume kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayajua? Tunaondoka mavazi yetu yalivyo, hatuna tofauti na wale wasiokuwa na dini, jinsi tulivyo, maongezi yetu na kadhalika, vyote hivi mpaka mtu sometimes unaweza ukakaa naye mwaka hujajua kama ni Muislamu, kwa sababu athari haipo kwenye tabia zake, hamna athari.